Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu DIAMOND Platnumz. Ni kwamba kuna maneno ambayo DIAMOND ameyazungumza kipindi yuko Paris, Ufaransa, na maneno haya bwana yanaonyesha kabisa wazi jinsi gani ambavyo DIAMOND Platnumz yuko very excited, amefurahi sana kuhusiana na mafanikio ya ngoma yake ya Komasava, kama tulivyozungumza hapo awali katika moja kati ya video ambayo tumeposti hapa Trend TV kwamba kwa sasa hivi DIAMOND ndiye msanii pekee Afrika mwenye hit song. Ukiachana wale vijana wa South Africa wa Swalabam, ni kwamba ukiangalia upande wa Nigeria hakuna hit yoyote ambayo imetoka ambayo imefanya vizuri kimataifa mpaka sasa hivi, na almost huu ni mwezi wa sita, ni almost half of the year, lakini tayari DIAMOND ameshaonyesha kwamba ndiye msanii pekee kwa mwaka huu so far ana hit song ambayo imeenda kimataifa. Sasa DIAMOND bwana ameonekana kumshukuru sana producer ambaye amefanya kazi naye, kazi hiyo ya Komasava, ambaye ni LG au wengine wanamuita Pablo. Ni mmoja kati ya maproducer chipukizi wanaofanya vizuri sana. Tumemzoea kumuona LG akiwa anafanya kazi za Zuchu, lakini this time around ameamua kuflip kidogo, amehamia upande wa Wasafi, amehamia upande wa DIAMOND Platnumz mwenyewe, kwa sababu tulikuwa tumezoea kwamba LG alikuwa anamnyongeaga beat Zuchu, lakini siku hizi anafanya kazi na DIAMOND moja kwa moja. So ni jambo zuri, lakini still yeye mwenyewe pia DIAMOND, ukiachana tu na kwamba alikuwa anapiga story na LG ambaye ndio producer wa ngoma hiyo ya Komasava, amemwambia jinsi gani ngoma hiyo inavyofanya vizuri sasa hivi mitandaoni na duniani, hata nchi za nje huko alipo Paris, Ufaransa. Lakini pia amejazia kwamba katika vitu ambavyo amevinotice ni kwamba Wanigeria hawauwezi mziki wa amapiano. Yaani hicho ndo kitu ambacho DIAMOND amekinotice na ni kama vile siri ameshaisanua. Kwa hiyo hata wasanii wengine wa Tanzania watakuwa of course wamesha note hilo kwamba wasanii wa Nigeria hawauwezi kabisa mziki wa amapiano. Sasa DIAMOND mwenyewe anakuambia kwamba hiyo ni kutokana na kwamba mziki huo wa amapiano bwana unataka ujanja ujanja, utakiwe kuimba sana, na Wanigeria wamekuwa na hiyo tendency ya kuimba sana. Yaani wanaamini sana katika swala zima la kuimba vizuri, vocal range na vitu vingine kama hivyo, vitu ambavyo DIAMOND mwenyewe kwa uchunguzi ambao ameufanya, muziki wa amapiano hauhitaji hayo mambo yote, unahitaji ujanja ujanja, na hiyo ndio weakness ambayo ameisoma kwa wasanii wa Nigeria na ndio atakayoitumia sasa. Anasema kwamba ameingia kwenye mfumo sasa, atawaleta kati. So hicho ndio kitu ambacho DIAMOND amekizungumza na Mr LG ambaye ndio producer wa ngoma ya Komasava, na ni moja kati ya story ambazo sasa hivi zimetrend sana huko mitandaoni, almost kila sehemu ambayo unapita unakutana na hiyo habari. Nataka hapo msikilize DIAMOND Platnumz mwenyewe akiwa anazungumzia swala hilo, lakini pia nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. So nataka hapo msikilize DIAMOND alafu turudi kwenye upande wa baadhi ya pages zilivyoripoti na comment section za wadau mbalimbali.
Baba. Vitoni tunaondoka baba, tunaondoka baba.
Wameingia kwenye mfumo baba, wameingia kwenye mfumo.
Wameingia kwenye mfumo mzee vitoni. Mimi niko zangu hapa Paris baba, nimekuja kupima nguo kwa mama wake kesho kwenye fashion show. Nipo na leo kwenye fashion show.
Ah, mama yake mke wangu nimefurahi kidogo.
Hakika bwana, kweli bwana, mshikaji wangu bwana, Mungu mkubwa, lakini vitafungua vitu vingi.
Ah, bwana bwana, bwana sasa Tanzania imechafuka dada.
Kwa mtandaoni nikiingia ndio kumechafuka, unajua ilivyo kiuhalisia ukweli kabisa. Nikamwambia kitu hapa Mendes kwamba unajua vyombo vyetu sio kama hatutaki kusupport kitu, lakini unatakiwa wasanii wenyewe sasa tuanze kupambana. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawalaumu vyombo vyetu, lakini nao pia wanakuwa na hasira. Wanajikuta wanaweza kaposti habari za Nigeria au wa nani, kwa sababu ndio tunafanya vizuri. Kwa sisi tujitumue tu. Kujitumua hakusaidii, huo ukweli. Ilivyo. Nikamwambia sasa hiyo formula ya ndio ibadili. Fanya vizuri usifiwe, fanya vibaya upondwe. Maana ndio imekaa hivyo.
Hatari mzee wangu, niko na walala hapa.
Ai bwana wala kaka. Fanya vizuri usifiwe, fanya vibaya upondwe. Maana ndio imekaa hivyo.
Hatari mzee wangu, niko na walala hapa.
Ai bwana wala kaka wala.
Yaani unamtafuta Banaboy alipo mtupie mawe.
Ah, kumana mamake wala kwambia kaka uko kwenye mfumo wa senge maisha. Mimi nakwambia vipi mimi siongei sana wala, lakini angalia mimi sishauri story nimeongea kabisa. Sisi mbona tuko vizuri hapo wasenge kwa mamake sasa hivi. Wasenge unajua wale wakule wale wa magharibi wale hawezi kufanya huu muziki. Unajua wao wanataka kuimba sana. Na muziki sio unataka kuimbwa sana. Umeona? Unataka ujanja ujanja. Sasa wao na uzuri wa sasa hivi ilivyokuwa haitaki kuimba kizungu. Cheki. Bwana uko Paris kama cheki bibi lakini katupia
So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Yeah. Kwa hiyo page kadhaa hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba wasanii wa Nigeria siwaogopi na hawaniwezi, mziki ninaofanya mimi wao hawauwezi kuufanya. I say, afu akaelezea hapa katika caption kwamba Diamond Platnumz anadharau, angalia alivyowatambia wa Nigeria. Diamond anasema kwamba wa Nigeria hawaogopi na hawamuwezi. Umeona bwana, kuhusiana na issue ya mziki wa amapiano, Diamond anaonekana kwamba ameumaster na ana uhakika kabisa kwamba kwa sasa hivi wa Nigeria hawamuwezi. Na ndio maana hapo wakati anaongea na producer wake Tron alikuwa anamwambia kwamba wameingia kwenye mfumo. So hii bwana inaweza kawa ni dongo kwenda kwa Burna Boy, Davido, na ukiangalia kweli hawa wasanii wa Nigeria hawana hit ya amapiano. Umeona eh? Hit za amapiano zote zinatoka South Africa ambapo ndo wenye mziki wao, lakini pia Tanzania napo pia tumeshaanza kufumua hit za amapiano ambazo zinafanya vizuri worldwide, jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba sasa amapiano itakuwa ni ya South na Bongo, kwa sababu Nigeria wote wanakimbiliaga kwenda kufanya remix. Kama kwa mfano kuna ngoma inaitwa Disconnect ya Focalistic, Davido alienda kufanya remix. Burna Boy ameenda kufanya remix ya Swala Bam. Yani baada ya kuhiti ndo waga wanaenda wanafanya remix. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Bongo wakimaster, hatuna jinsi. Huo ndo mziki ambao tunahisi kwamba unaweza kupeleka wasanii wetu kimataifa. Acha tu tusilibe umo umo, au vipi bwana? So hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Basil Williams anasema kwamba bwana, hata wao pia mziki wao wewe pia huwezi kufanya. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni Diamond naye kwa vile japokuwa yeye anasema kwamba wa Nigeria hawauwezi mziki wa mapiano, huyu amekuja kucomment kwamba hata yeye pia Diamond hauwezi mziki wa Kinigeria. Kuna mtu hapa anaitwa D Wiser amesema kwamba bwana, huyu jamaa amezingua. Wenzake wameishajaza show za viwanja vya O2 Arena, viwanja vya mpira huko Ulaya, yeye anapiga show club alafu anazungumza vitu gani? Of course juzi tu hapa Diamond alikuwa club, alikuwa anafanya show huko, kama sikosei ilikuwa ni huko huko Ufaransa, kama sio Ufaransa basi Dubai. Umeona bwana. Kwa hiyo watu hapa wanakuja kumweka Diamond, wanakuja kumhumble Diamond kwamba yeye anazungumza vitu gani wakati wenzio wanafanya show katika kumbi kubwa. Na ni kweli mpaka sasa hivi wa Nigeria wanne wameshafanya show katika viwanja ambavyo vinaingiza watu kuanzia 22,000 na kuendelea. Kama Burna Boy ndo amevunja rekodi Tanzania, Michael Jackson kisha kupiga show mbele ya watu 80,000. Umeona eh? Lakini Davido, Burna Boy mwenyewe, Rema na Wizkid wameshafanya show O2 Arena ambao ni uwanja mkubwa sana ambao unaingia huko London kule Uingereza, ambao unaingiza watu 22,000, sehemu ambazo akina Ed Sheeran wanaendaga kufanya show, Beyonce na wasanii wengine kibao wakubwa. Na sio hao tu, nilisahau Asake naye pia amefanya show pale na akajaza vile vile. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.